Hayawi hayawi. Wanasema polepole ndio mwendo, wanasema haraka haraka haina baraka, wanasema kuchelewa utapata mwana si wako. Tuko na hapa jamaa wetu, kijana wetu CID FBI. Tuko na yeye hapa. Mimi naita FBI, anaita watchdog.k, all through watchdog. Hmm? Ndugu yangu, anika watu. Naona sasa umeshamunika Britain, sasa umeanza kuanika True K. Kuna moja usisahau, kuna mwingine pia usisahau, na kuna mwingine. Kuna mwingine next hapa sasa nataka kuinike pia Eastern TV. Eastern TV pia munike, kwa sababu yeye pia kuna ingine alitoanga kitambo ya Wamboi na George, ikasemekana ni uongo sana ile, walipanga mavitimbi. Ile msichana sijui alituma pesa akakuliwa na George, title deed ikanyang'anywa na George. Hiyo iliendanga ikaendanga ikasemekana ni mawakora walifanya pale, walisema mambo ili backfire, wakulipwa, ndio wakakuja wakatoa siri, wakakuja wakatoa mambo walikuwa wanapanga vitimbi. So nakwambia kuna huyu pia anaita Eastern TV, anaita Samaritan. Yeye pia mtumule CID pale, mtumule FBI pale, wangafanye kazi zao kama kawa kama kawa, watumie. Kwa sababu gani? Hawa ndio sasa wanapiganga rambe. Kuna hii alifanya mbili. Kuna hii ya pasta alifanya hapa, ambayo kuna Tony, ambayo kuna sio msichana sio alikuwa anaita Ruth, sio alikuwa anaita nani, alafu kuna huyu kijana anaitwa Peter, wakapiga rambe, sio anasanyia pasta, sio pasta ni mgonjwa, ako na kansa, anataka kwenda nje, anatakana sio milioni ngapi. Na hawa watu unasikia Tony na Ruth sijui walikosana, na tena mali ya kusanya pesa wanakuwa pamoja, wanasanya pesa kwa pasta. Hii pia tufanyiwe uchunguzi tafadhali, tujue ukweli iko wapi na mbichi ziko wapi. Hapa hapo pia unapata kuna hii pia walisanya pesa tena, wala Maxwell wanampigia rambi apate nyumba, amefukuzwa kwa nyumba na huyu jamaa alikuwa anaita Dipopo ambao ni Baba Gwash amemfukuza kwa nyumba. Max alikuwa ni mtoto wa mayatima amerokotwa. Hizo pia tufanyie uchunguzi bwana, tujue ukweli iko wapi. Hawa watu wako wengi bwana. Unajua Kenya kupata pesa, mtu ajuangi anapata pesa na njia gani. Kenya mtu kuwa tajiri ajuangi anakuwa tajiri kwa njia yake. Yeye hataki kujua ni halal, yeye hataki kujua ni haramu, yeye hataki kujua anaibia watu, yeye hataki kujua na con watu. Yeye bora amepata pesa, yeye anaona pesa ni muhimu kuliko kudhulumu. Pesa ni muhimu kudhulumu mtu. Hiyo ndio Kenya wanafanya. Wanafanya kwa social media, wanafanya kwa public, wanafanya kwa society. So ndugu yangu anaita Watchdog, fanya uchunguzi yako, kwa sababu wewe uko na system ya kuanika, wewe uko na system ya kuchunguza. Sisi kama Dunia Ina Mambo TV, the word as issue, sisi hatuna system. Na mtu asiwaambie umekosa context. Kuanika hawa, hiyo bado ni context. Kuongea juu yao, hiyo bado ni context. Kwa sababu gani? Wewe hata context yako iko mzuri sana, inaeleza ukora yao, unaeleza ukweli yao, hiyo bado ni contest. Hawa yao wanasema kuna contest, hawa house yao ni kipindi. Hawa watu wako na kipindi, hawa watu wanafanyia lote, si wanawalipa? Hawa watu ambao wana interview, si wanawalipa? Wewe yako ni contest. Hata wakisema unalipwa, wakisema ulipwi, kwani kuna mtu anafanya kazi ambayo alipwi? Yes, mwambie unalipwa na YouTube, au unalipwa na Mungu, au unalipwa na marafiki, juu ya kutoa ukweli, juu ya kuchanua watu. Watchdog.com, usiogope, chanua watu, fundisha watu, watu wasiibiwe. Usiibiwe kwa public, usiibiwe kwa private, usiibiwe kwa social media. Chanua watu. Kama watu ambao wana watch vipindi yao, wanawatchia bado wanalipwa na YouTube na bado wanapiga rambe tena, wale wana watch tena wanalipa, sio waone wanalipwa mara double. Na Wakenya wataki kusikia ukweli. Wakenya wapendi ukweli, wanapenda uongo. Kwa sababu gani? Uongo umeingia kwa damu yao. Mambo ikishatokea ndio watakuja kulilia watu hapa, sijui nini, tusaidieni, nilifanya hivi sikujua. Lakini wakati wanaambiwa hawasikii, wakati wanaambiwa wanaibiwa hawasikii. Wakisaibiwa ndio wanakuja kulia, wakisaibiwa ndio wanakuja kusema ningejua, ningesikiza mtu fulani, ningesikiza mtu. Watchdog.ke, fanya uchunguzi yako.
Fanya mambo yako, we wanike, atasema una contest. Hiyo ni contest, kwa sababu hata sisi pia tumepewa contest. Sasa tunaongea juu yako, umepewa contest, sasa tunaongea juu ya hizo vitu, kwa sababu sisi tulikuwa tuna analyze hizo malaria test, tulikuwa tuna analyze hizo vipindi, tatukawacha. Kwa sababu gani? Hai make sense. Unapata mtu 10 years ukuje kukosana na mtu juu ya message umepata kwa simu, ukuje kukosana na mtu kabisa mpaka utaki kusikizana, sijawahi sikia. Alafu ukikosana kwenyu hakuna wazazi wanakuwa involved, ni kitu ambao unaisha tu kwa social media, hatujui iliisha aje. Mpaka Ezekiel mpaka leo inaisha tu kwa social media, ijaisha kwa family. Mpaka Sambua mpaka leo zao inaisha tu kwa social media, ijaisha kwa family. Na hawa pia hawa hakuna mambo ya family leo kwa pale. Tafadhali tu watchdog, fanya kazi yako ndugu.